Kwenye harakati na pitapita zetu tayari tumekwisha kukutana naye uso kwa uso. Huyu anaitwa Yusufu Junior, kijana ambaye ameendelea kujichukulia umaarufu mkubwa sana hapa jijini Dar es Salaam, hususan katika masuala ya soka. Na leo tunaye hapa at least tuweze kuzungumzia kidogo tu ule upande wa usajili wa Simba na Yanga kwa msimu huu wa 25 26. Mambo vipi kwanza kijana?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Uko fresh kabisa?
Mimi niko good.
E bwana, umejichukulia umaarufu mkubwa sana kwa uchambuzi. Hii ni taaluma ama pengine ni kipaji chako mwenyewe?
Hapana, bado sijafikia kwenye hatua ya taaluma. Nafikiri ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, naweza nikasema ni kipaji, bado sijasomea.
Wewe ulianza kuwaza nini mpaka kuingia kwenye masuala ya mpira na kuanza kuchambua mpira?
Kwanza lazima ukipende hicho ambacho unataka kukifanya. Upende mpira, after that uweze kufuatilia, kwa maana kujua sasa kwa undani. Ndicho ambacho kilitokea, lakini pengine pia ni Mungu tu, kwa sababu inawezekana wako wengine ambao wanaofuatilia mpira zaidi ya mimi, lakini bado hawajawa na nafasi kubwa kiasi hiko. Kwangu mimi naweza nikasema ni Mungu, lakini bado sijafikia kwenye hayo malengo ama ndoto ambayo natamani kufika.
Tumeona chambuzi zako nyingi zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi zaidi kulingana na kile ambacho umeendelea kukichambua kikionekana kuwa ni bora zaidi. Tuko kwenye msimu sasa wa usajili 2025 26 kwa timu zetu ambazo zinafahamika kubwa ya Simba na Yanga hapa nchini Tanzania. Labda tukianza na usajili wa Yanga, tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kutambulishwa. Takwimu yako wewe ni ipi kwanza kabla ya kuingia kwenye upande wa pili wa Simba?
Nafikiri kwangu mimi ni usajili mzuri kwa timu zote mbili, hususan kwa upande wa Young Africans, kwa sababu Yanga amemaliza msimu akiwa na mataji tayari matano, lakini akiwa amefunga mabao mengi sana, kwa maana kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Maana yake anaonyesha hata kikosi ambacho alikuwa nacho msimu uliopita angeweza kwenda nacho msimu na bado akaweza kuwa timu shindani. Lakini kitu ambacho kipo duniani kote ni kwamba kila linapokuja swala la usajili, si timu ambayo imetoa ubingwa, si timu ambayo haijatoa ubingwa, zote huwa zinataka kufanya maboresho. Haijalishi uko kwenye level ya namna gani, kwa maana uko kwenye ubora wa namna gani, lakini kinachohitajika ni namna gani ambavyo unaweza kwenda kuboresha zaidi kile ambacho ulikuwa nacho msimu uliopita. Nafikiri kwa Yanga, kwa mataji ya ndani, uwezi ukawa na kitu ambacho unaweza ukawadai. Maana yake uwezi ukawa unasema kwamba Yanga afanye usajili ili aje kuchukua ligi kuu. Tayari ameshathibitisha hilo, misimu minne mfululizo inaenda. Kinachobaki kwa hivi sasa ama ndoto ya Engineer Hersi Said ambaye ndo amepewa maono na hiyo thamani ya kuweza kuwafikisha Yanga huko ambako wanahitaji kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu msimu uliopita ameishia hatua ya makundi. Kwa hiyo utegemei ama si haitakuwa ndoto yake tena kuona msimu huu anaishia kwenye hiyo hatua. Atahitaji zaidi kuweza kufika mbele zaidi ya pale ambapo aliishia, kama inawezekana ni kwenda pia hata fainali kabisa. Kwa hiyo ni ndoto ya kila timu ambayo inatokea ligi kuu kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana wamekuwa wakifanya sajili kubwa na of course wamefanikiwa kwa kiasi kadhaa, unaweza ukasema, kwa sababu hivi sasa ni rahisi kushawishi wachezaji kutoka kwenye ligi tofauti tofauti kuja kwenye ligi yetu. Nafikiri ndio sehemu pekee ambapo pia tumefanikiwa kwenye.
Tumeona kwamba kulikuwa na nafasi kubwa sana ya kiungo wa Yanga Khalid Aucho pale katikati, na nafasi yake inaonekana jinsi alivyokuwa akiingia na kutuliza mpira, lakini pia jinsi alivyokuwa anacheza. Kuondoka kwa Khalid Aucho kutoka Yanga si pengo jingine hili na kuona anakuja kiungo mwingine?
Kwangu mimi nimeshasema ni pengo, kwa sababu Aucho ni mchezaji ambaye amekuonyesha toka alivyojiunga na Yanga, japokuwa mara kadhaa amecheza nafasi ambayo sio yake kisifa za kiuchezaji. Yaani ukimleta Aucho kwenye sifa za science ya football, namna ambavyo zinamtaka acheze na majukumu ambayo alikuwa anayatumikia ndani ya Young Africans na kile ambacho alikuwa anakitoa ni vitu viwili tofauti. Alikuwa anacheza nafasi ambayo sio ya kwake kwa maana halisia, lakini bado alikuwa na ofa ya Young Africans kitu kizuri. Simaanishi kwamba Musa Barakonte ni mchezaji mbaya, lakini atahitaji muda kuweza kuthibitisha kila alichonacho ama kufikia hilo daraja la Aucho, kwa sababu inavyotokea hivi sasa mtu akakwambia kwamba Aucho ni mchezaji wa kawaida mbele ya Musa Barakonte, huyo atakuwa anakosea mpira, kwa sababu uwezi ukawa na beti kwa mchezaji ambaye of course amesajiliwa dirisha kubwa, ikiwa umemwona akiwa si inspection, lakini unamtaja Aucho ambaye amekuonyesha hilo misimu tofauti tofauti na kwenye nyakati tofauti tofauti. Nafikiri nimewahi kuzungumza kwamba Yanga ukiacha Pacome Zouzoua, ukaacha Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki kabla hajaondoka, Aucho ndo alikuwa uti wa mgongo wa Young Africans. Yeye ndo alikuwa anaamua wakati gani ambao Yanga anakwenda kushambulia, wakati gani ambao Yanga anaposesi kwa maana kuchezea mpira, nyakati gani ambazo Yanga akiwa uwanjani anapaswa kufanya matukio yapi, utamtaja Aucho. Kwa hiyo umri wake japo ni mkubwa umeenda, lakini bado nilikuwa namuona ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kucheza kwa misimu miwili mtawalia kwenye ubora ule ule. Lakini hapo tayari imeshatokea. Inawezekana ni matakwa ya mwalimu, lakini sifikiri kama kocha ambaye amesajiliwa ndo ameweza kupopozi kwamba Aucho aondoke na aletewe mchezaji mwingine. Hata Hamdi Miloud mbali na kuwa amekuwa Young Africans kwa muda mchache, lakini siamini kama yeye ndo amepopozi kwamba Aucho aondoke na aje mchezaji mwingine, kwa sababu Aucho amekuwa chaguo la kwanza kwa makocha wengi ambao wamepita. Sasa why huyu kocha ambaye bado hata hajacheza mechi moja akiwa Young Africans awe wa kwanza kusema Aucho ni mchezaji wa kawaida? Nafikiri ni Yanga tu ameona inawezekana masuala ya kimkataba, lakini pia labda Aucho ameona ni wakati sahihi wa kuondoka Young Africans kwa sababu ya heshima ambayo ameitengeneza. Kwa sababu wakati mwingine ukishafanya ondoka, ili hata unavyoondoka mashabiki wakupe kile ambacho ulikuwa unastahili, pasina kuondoka kwa taaluki ambazo hazina maana. Kwa maana
Tunaona kwamba timu zote ni kama vile zimeondokewa wachezaji wake ambao ni muhimu. Upande wa Yanga tunaona Aucho ameondoka, lakini upande wa Simba tunamzungumzia Zimbwe, naye tunaona tetezi zake zinasema anaondoka. Pengo la Zimbwe ni lipi kwa jinsi wewe ambavyo unautazama mpira na kuufuatilia hapa Simba Sport Club?
kwanza sio anaondoka, tayari ameshaondoka kwa sababu amethibitisha hilo kwenye mitandao yake ya kijamii. Lakini ukiniambia Zimbwe Junior ni mchezaji wa namna gani, nitakwambia ni mchezaji ambaye kwenye misimu 11 ambayo ameitumikia Simba, mbali na kuwa kumekuja mabeki wengi tofauti tofauti, kina Asante Kwasi, kina huyu beki wa Young Africans Gale Michael Kamagi Mbaga, lakini bado yeye aliendelea kusimama kama Zimbwe Junior. Wamepita makocha wengi sana miaka 11 kwa hivi vilabu vyetu, msimu mmoja anasajili makocha wawili, ni makocha wengi sana wamepita, lakini bado Zimbwe aliendelea kuwa chaguo la kwanza kwa kila kocha ambaye amekuja pale Simba. Maana yake inamaanisha nini?
Tulitazame sasa pengo la Zimbwe pale Simba moja kwa moja. Pengo lake ni lipi pale kwa Simba?
Pengo ni kubwa kwa sababu kuacha mchezaji kabla hujapata mbadala wake, hayo kwanza ni makosa kwenye mpira. Yaani anachokifanya Simba ama alichokifanya hapaswi kukirudia kwa misimu inayofuata. Kwa sababu unapomwacha mchezaji kabla hujapata mbadala wake, hata unapomapproach mchezaji atahitaji umchukue kwa hela nyingi, kwa sababu anajua pale hii timu imekuja kunihitaji kwa sababu haina mchezaji sahihi kwenye hilo eneo. Na inawezekana hata mchezaji ambaye anatajwa tayari amekamilisha na Simba, kuna gharama kubwa imetumika kuweza kumshawishi huyu mchezaji anatoka Al Hilal Omdurman, ile beki wa kushoto. Lakini kwa Zimbwe ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye timu yoyote Tanzania anaanza bila doubt yoyote. Hakuna timu ambayo haimhitaji mchezaji Zimbwe Junior kulingana na kile ambacho amekuwa nacho, sifa ambazo yuko nazo. Kwanza ni mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa, na ndio maana amekuwa si mchezaji ambaye anaandamwa sana majeraha. Anaweza kujichunga kwa maana au kujilinda. Kwa muda mrefu sana amecheza bila kuumia, hadi ikafika waandishi habari wanamuuliza, maana yake anathibitisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye anajilinda. Lakini eneo lingine ni namna ambavyo akiwa uwanjani huwa anakuwa kama kiongozi kweli kweli. Yaani nafikiri hata Simba wakati wanaamua kumpa cheo cha ukapteni waliona kwamba kuna namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele pale ambapo timu inafanya vizuri ama vibaya, au ikiwa uwanjani nini ambacho wanakifanya. Kwangu mimi Zimbwe ni mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamhitaji. Yaani ikitokea kiongozi yote ananiambia kwamba Simba walikuwa wamhitaji Zimbwe, sitaamini kwa sababu sio kirahisi. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kila kitu, lakini tayari bado mbali na kuwa umri wake umeenda, lakini bado yuko kwenye ule ule ubora wake. Kwa hiyo Zimbwe ni mchezaji mzuri sana, lakini atakayekuja kututhibitishia kwamba Simba walifanya makosa ya kumwacha Zimbwe ni yule ambaye atachukua nafasi yake.
Kwa
Huyu atakayekuja kama atafanya vizuri, itakuwa ni rahisi kuweza kumsahau Zimbwe. Lakini kama
kumaliza kabisa hapo hapo Bwana Junior, kwa kumaliza kabisa, usajili wa Yanga unauona, usajili wa Simba unausikia, lakini pia unauona. Takwimu zako kwa uchache kabisa kuelekea mashindano haya ya ligi kuu kwa msimu unaokuja wa 25 26 unayoona yakoje?
ni msimu ambao utakuwa mgumu sana kuliko misimu mingine yote, kwa sababu hivi sasa tuna makocha bora karibia wanne ligi yetu. Yaani ukiwataja Afrika kila mmoja anajua Miguel Gamondi, Fadlu Davids, lakini pia Florent Ibenge kutoka Al Hilal Omdurman. Hao ni makocha ambao wanakwenda kuifanya ligi yetu kuwa ngumu, na inawezekana msimu ujao pia wakawa chachu ya kushawishi hata wachezaji ambao wako kwenye madaraja makubwa kuja kucheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi Ni msimu ambao utakuwa mgumu sana. Kama utaingia lele mama, inawezekana ukacheza top 4 kabla, kwa maana unaweza ukacheza playoff kabla msimu kutamatika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Okay.